Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi? God.
Silipangu, unajua sasa namlipa. Yaani ni kama vile alinisaidia kusomesha Winnie na John.
Alisomesha Winnie mpaka wapi?
Form 4.
Mm-hmm.
Sasa sasa wakati aliniambia wacha Winnie akuja nisaidie kazi kwangu, si nikampea kwa roho safi.
angeendelea hata si hata ungeendelea kumsomesha
Sasa tena ananiletea mtoto ananiambia angalia ofisa tafadhali.
mkae chini tuongee maneno.
Ukiletewa mtoto kwako na hebu tuongee, nimekusaidia. Si ndio? Ama umenisaidia? Nikwambie hebu nilelee huyu mtoto, msichana wako alipata mtoto. Sasa kazi inamsukuma.
Kwa nini wewe hukuniuliza kwa nini nimeleta mtoto?
Sikiza kwanza. Si
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hey, na ofisa tumefika.
Ni ũrĩa nĩwe ũnjigĩrĩire maya mothe ngũcoka gwĩka atĩa?
Umefika na huku kuna Dowi.
Baby.
Maũndũ maya rĩu Ngai ũyũ nake nĩoka mwathani.
Hi team. Mko aje?
Kaĩ mũkũbangĩte?
Baby.
Nĩ mũgũbangĩte?
Unawajua?
Mko kweli? Ai, umefanya kabisa?
Tuingie ndani, tuingie ndani. Tuingie ndani.
Hey.
Welcome.
Hey, habari zenu?
Salama.
How are you?
Kaa chini hapo. Inaonekana mtoto anakujua.
Mtoto ananijua.
Lazima watoto wanakupenda.
Ananipenda. Si mimi ni mama yake.
Huyu ni mama yake. Good, that's good. Hiyo ni nzuri. Unamjua huyu?
Namjua.
Huwezi kosa kumjua. Ule unamjua.
Namjua.
Unajua ile mambo tumepitia, mmenipitisha wewe. Unajua ile mambo mmenipitisha juzi.
Mambo gani tena ofisa?
And then huyu umemwita Tivan, unamjua. Tivan, unamjua? Chai muona huyo. Na wewe unamjua?
Sana.
Okay.
Namjua sana.
Ni rafiki wako. Si nimekupromise nitamleta. Alikuwa tu around.
Umeniambia utamleta.
Oh, kwa hivyo mlikuwa mnaningojea?
Alikuwa tu around. Yeah. Nilikuwa nangojea. Siku zile nilikuwa nakuleta huku bure.
Nilikuwa nimeambiwa unakuja.
Okay. Niko hapa.
Karibu.
Asante.
Sasa hapo kweli imejulikana. Huyu alidanganya. Unajua huyu ni sister wa ule? The sister, this is the sister wa Winnie. Si unamjua Winnie mfanyikazi wako?
Ni nini mfanyikazi wangu?
So kuna kitu nilikuwa nataka mnielezee tu. Unajua huyu sasa aliwadanganya huyu na brother mwingine wa Winnie eti huyo mtoto mdogo ni mtoto wa Winnie.
Mtoto ni wangu.
Yeah, alisema ni wa Winnie.
Winnie, ati mtoto ni wako?
So hiyo kitu imejulikana. Hiyo ilikuwa tactics mlikuwa mnatumia. So niko na kesi na nyinyi wote. Hii biashara mmekuwa mkifanya. Ulikuwa unajua mama anaiba watoto?
Hapana. Unajua mimi aliniletea mtoto mdogo akaniambia ni wa Winnie. Kwa hivyo niangalie mtoto wa msichana wangu. Na simu ya Winnie haikuwa inaingia. Si mimi nikaendelea kulea mtoto. Kwani ulikuwa unaimba watoto unaniletea?
Sasa unaona
Watoto ni wangu, mimi hakuna mahali naibanga.
nyi wote mnaingia ndani.
Sasa mimi huwezi nifunga mimi.
Aoja, let me ask you, let me ask you.
Labda uwafunge wao.
Vile huyo alikuletea mtoto wa 2 years au kushuku? So ungemuuliza maswali. Eh?
Singemuuliza juu amenitoa mbali.
Aniulize maswali gani na mtoto ni wangu?
Amenisaidia sana. Sasa hata kumuuliza maswali sina.
So juu mtu anakusaidia, anaweza kuletea hata kama ni ng'ombe wa kuipa akwambia uweke hapo. Nani atajipata kwa shida?
Hapo ninaweza nijipata kwa shida, lakini unajua sasa tumetoana mbali. Yeye ndiye amenisaidia sana.
Hiyo mbali umetoa ni wapi? Na ningependa nisikie mbali. Mmejuana na huyu kuanzia lini?
Amenisomeshea watoto sana. Amesomesha mtu kijana wangu John na amesomesha Winnie. Sasa kama amenisomeshea watoto, hata yeye akiniletea watoto wake si ninamuangalia.
Sasa kama alikuwa willing kusaidia, si Winnie angewekwa college. Mbona mpeane mtoto 2014 akiwa amemaliza shule? Sasa angekuwa amegraduate kama angekuwa ameingia college.
Kwa nini unaingilia mambo yetu ofisa?
Mimi na mama ndio najua venye kwenye tumetoana.
Naingilia juu. Najua mngefanya biashara yenu vizuri bila kufanya ile biashara iliko. Eh? Singewaingililia. Si ndio?
Hakuna biashara iliko tumefanya.
Watoto kuibiwa.
Watoto ni wangu.
Na huyu pia atamchukua tu.
Watoto ni wangu.
Sasa nikuulize mama, ulikuwa unajua anafanya biashara wa watoto?
Mimi kwa biashara sijui. Juu sasa aliniletea mtoto akaniambia nimwangalilie.
Alikuletea lini huyu mtoto?
Aliniletea mtoto 2 weeks ago.
2 weeks ago.
Na
Sasa hii kesi tulianza lini?
Eh?
Tulianza lini?
Hii kesi tumeanza.
Winnie, huyu mtoto ulikuwa unakaa naye lini?
Acha nikwambie.
Ah, kaka tunaona katoto kadogo haka.
Unaona vile walisikia?
Nimekuwa na yeye for 2 years. Na end of March, April ikianza, auntie akamkujia.
Alimkujia kwa nini? Alikwambia sababu?
Alikwambia ni reason, mbona akamchukua?
Aliniambia ati ameenda kumpelekea shosho yake amsalimie.
Lakini hakukwambia analeta kwenyu.
Hakuniambia analeta.
And then vile huyu mtoto aliletwa kwenyu. So ulijua aje sasa aliletwa kwenyu by the way? Junior ulituleta huku.
Kuna venye madhe aliniuliza, akaniuliza na huyu mtoto ameletwa huku. Unamjua?
Ndio ukajua za nini?
Wewe huyu mtoto akiletwa huku, uliambiwa ameletwa kufanya nini?
Sasa niliambiwa nimeletewa mtoto wa Winnie, wa msichana wangu. Si nikachukua mtoto nilee wa Winnie. Si ndio hata kijana wangu anajua ni mtoto
Nikwambie.
Kwa hivyo alikuambia that mtoto ni wa Winnie.
wa Winnie. Ni wa Winnie.
Na akapa hiyo story.
Mimi sikukwambia mtoto ni wa Winnie.
Unajua anadanganya. Mama kuna kitu anaficha.
Uliniambia mtoto ni wa Winnie tafadhali. Uliniambia mtoto ni wa Winnie.
Nilikwambia mtoto ni wangu, sikukwambia.
Winnie alizaa Akashindwa kufanya kazi.
Winnie hana mtoto. Winnie nilimwandika kazi.
Ukanisema hebu nyamaza kwanza tusikizane.
Winnie nilimwandika kazi. Wewe nilikuandika kazi.
Sikatai.
Kuna mahali uko na mtoto?
Sina mtoto.
Na mbona mnasema mtoto ni wa Winnie?
Na kwa nini ulikuja wewe kunidanganya? Uliniletea mtoto na mimi nikampokea kama vile ulinisaidia.
Mimi nilikwambia mtoto ni wangu. Na ukachukua mtoto na nikakwambia
Na si ndio nikalea. Kwa nini?
Kwa nini unadanganyana?
Huku niambia ati mtoto sio wa Winnie kusema ukweli?
Mtoto ni wangu. Na ni mimi nilikuletea.
Nilijua anje na wewe ni
No, let me ask you kidogo tu.
Mimi tumetoana na wewe
Hapana, ofisa, hebu niongee tafadhali.
Let me interrupt. Let me interrupt, eh.
Hebu kwanza niongee.
Acha aongee, acha aongee.
Kwa nini alikuja kuniambia mtoto ni wa msichana wangu? Na ni kweli kisikia mimi ni shosho, si nipokee mtoto?
Sasa yeye akujibu.
Na nikapokea mtoto. Sasa unakuja kuniambia mtoto ni wako.
Wewe ulipigia Winnie kumuuliza that mtoto kama ni wake?
Mtoto ni wangu.
Nilipigia Winnie simu.
Alikuambia aje?
Akwambia tu.
Simu yake ya Winnie saa hiyo hata haikuenda through.
Alafu after that, kama
Sasa,
Cheki.
haikuwa inaenda through.
Mtoto wewe msichana. Enda angalia mtoto asikule mchanga.
Kama haikuwa inaenda through ulifanya nini?
Hebu enda angalia huyo mtoto asikule mchanga. Na hata huyu anajua huyo mtoto ni wao, ni wao.
Iko hivi, very, very simple.
Anamuita auntie.
Mtoto ni wako.
Hapana, mtoto si wangu.
Mtoto si wako. Mtoto ni wa nani?
Kwa nini hukutafuta simu wewe unipigie uniambie mtoto sio wako?
Mtoto ni wangu.
Winnie eh?
Sasa mimi singejua mtoto ameletwa huku.
Si unajua namba yangu?
Winnie.
Auntie aliniambia analeta mtoto kwa shosho.
Hapana.
So kumbe naona vile alikwambia
Sasa huwezi niambia mtoto ni wako.
Mtoto ni
Mimi
kwa shosho.
wangu.
ninajua mtoto ni wa Winnie.
Kumbe ni kwa mamako. So in short alikwambia napeleka mtoto kwa shosho.
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
So in short kama alikuwa analeta kwa mamako. Lakini haukushika hiyo kitu vizuri. Na mbona hukumwambia huyu unampeleka mtoto?
Kwa nini hukuambia Winnie unaleta mtoto kwao?
Acha mimi nimuulize swali.
Kwa nini nimwambie huyo ni mtoto wangu? Kwa nini nimwambie mambo yangu yote?
Na ni nini ilikufanya?
Na kwa nini ulinidanganya?
Let me ask you. Nini Madam Rav, eh?
Mimi sikudanganya.
Ulinidanganya hapo.
Nidanganya nani?
Nini ilikufanya utoe mtoto kwa huyu Winnie ukamleta kwao?
Kusema ukweli, mkubwa ulinidanganya.
Mtoto ni wangu, ni venye naweza penda na yeye.
Mbona uliamua kumtoa mtoto all of a sudden? Vile hii kesi ilianza, mbona ukaamua kumtoa mtoto?
Mtoto si ni wangu.
Nakumbuka vile hii kesi ilianza.
Hata wewe siwezi kukuambia
Alisikia
Hatukuwa interest na yule mtoto mkubwa, yule mtoto mdogo tuli.
venye umefanya na watoto wako.
Eh? Unajua hatukuwa interest na yule mtoto mdogo mkubwa ndio maana haukumtoa. So ulisikia ni yule mtoto mdogo tunafuatilia ndio ukamhamisha. Na ulikuwa unafikiria hatafikia hapa.
Lakini unajua umekosea sana kama unaniambia mtoto sio wa Winnie tena sasa mtoto amekuwa wako. Na mimi nimeishi na mtoto kulea mtoto na kulelea mtoto kama vile umenisaidia.
Mtoto ni wangu. Wewe nimekufanyia mambo ngapi?
Umenisomeshea watoto kama Winnie lakini huku uliniambia siende college.
Kwa hivyo uamini, wewe amini venye nilikwambia mtoto ni wangu.
Akuja kufanyia kazi. Hapana.
Madam Rav, ni huyu
Uamini venye nilikwambia.
Sasa na mkubwa wako hapa anasema mtoto sio wako, tutajua aje?
mtoto pekee umemleta huku? Umekuwa ukifanya nayo hiyo biashara. Umekuwa ni huyu mtoto mmoja tu.
Biashara gani?
Ulikuwa umemleta huku ama kuna wengine?
Biashara gani?
Unajua biashara unafanya.
Hapana.
Sitaki kutaja hapa.
Hapo umekosea sana madam. Hata vile heshima nimekupea heshima, tumekoseana heshima.
Sijakosea.
Kama tena kusema kweli tumetoana mbali hivyo ni kweli umenisaidia sikatai. Lakini mtoto ulikuja ukaniambia ni kashosho yangu. Na mimi nikakubali huyo ni kashosho. Tena unasema tena mtoto alikuwa wako, ulizaa lini kusema ukweli? Na si angealewa taine mwana ũcio angĩarerwo nĩ Winnie.
Tumetoana mbali, ni kweli. Si hata wewe.
Mwana ũcio angĩarerirwo nĩ Winnie tondũ Winnie okĩte gũkũrutĩra wĩra. Ũngĩcoka atĩa kũnjĩra wandehera mwana waku ngũrerere? We hau ndũrona hena mahĩtia?
Hebu tufanye hivi. Tane tutigane na muthigari uyu nĩ aya no mbia mendaga.
Nitwarie riu. Tuongee kama.
No, wakwira nĩ mbia mendaga.
Na muongee Kiswahili.
Unafikiri sisi nasikia Kikuyu yenye wanasema
Na muongee Kiswahili.
Rĩu nĩũramenya nĩ maraigua nĩ manjia kũigua Gĩkũyũ.
ati askari wanataka tu pesa, hakuna kitu kingine wanatakanga. Sivyo ndio wanasema?
Ndũkĩarie nake wega tondũ nĩwe ũkĩrĩ na mbeca.
Na Madam Rao nilikwambia jana mambo ya pesa.
Niĩ nditakĩrĩ.
Wewe utaniharibia kazi, wacha nikwambie.
We muhonge tu
Utaniharibia hii kazi.
We
Wacha nikwambie.
Si hata mimi umeharibia bwana yangu kazi.
aria nake.
Manako sijamharibia kazi. Wacha sheria fuate, wacha sheria kuwe sheria.
Umemharibia. Hii ni mambo gani unachunguza? Mbona unachunguza hii na watoto ni wangu?
Wacha sheria ikuwe sheria.
Madam, tondũ nĩ ũra
Sasa kama hakuna kitu naficha, si wache uchunguzwe basi.
Unanileta huku, unanileta huku. Mbona unachunguza watoto? Mbona
ndũkĩreke
Si
unachunguza watoto wangu?
twaranĩrie nao wega kahora ũguo ũroiga ĩ.
wache uchunguzwe.
Tutikwaranĩria.
Aria nake ĩ, tondũ nĩ wega makĩendaga mbia na we ũkĩrĩ na mbia, niĩ ndirĩ.
Na muongee Kiswahili tafadhali.
Mimi si hatuongei, hatukusegenyi.
Hii uchunguzi sifanyi na hii lugha mnaongea.
Hatukusegenyi tafadhali.
Umesikia nikiwaongelesha lugha yangu?
Si
We are not here because of money. We are here to follow up on a case.
And
pole pole.
Ndĩ Mũgĩkũyũ na ndigwĩtĩkĩra.
for the record, kama mnaongelea mambo ya kunichukua kando, mnipe ongo.
Nĩ sorry, reke twarie wega, reke tũiguane tondũ rĩu rĩ, niĩ onake nĩ kũmaka ndamaka.
Huyu amejaribu mara 100 na kitu.
Mimi nimestuka sana.
Bwanaka akijaribu mara 100.
Na kwa nini mnafuatilia hii mambo na watoto ni wangu?
Tunafuatilia.
Kwa nini na watoto ni wangu?
Hiyo ndio kazi yetu. Juu ni kazi yetu. That's our work. Tunafuatilia.
Kwanza wewe unafuatilia sana na watoto ni wangu. Ni nini?
Nafuatilia.
Ni nini mbaya na wewe?
Kwanza hii kesi, wacha
Hata kama wewe ni ofisa.
Lazima afuatilie juu hata mimi nimestuka kusikia mtoto sio wa Winnie.
nikwambie. Hii kesi hata imeleta shida sana. So nilisema nafanya hadi mwisho ikue ikue.
Nimestuka sana kusikia mtoto sio wa Winnie.
Ikue ikue.
Sasa
Sasa
Mtoto ni wangu.
unalipangwa pesa ngapi kukaa na watoto wewe?
wacha ofisa. Mimi hata
Mtoto ni wangu.
Nalipwa pesa ngapi?
silipangu, unajua sasa namlipa. Yaani ni kama vile alinisaidia kusomesha Winnie na John
Alisomesha Winnie mpaka wapi?
form 4.
Na si angeendelea hata si hata ungeendelea kumsomesha kwa ingine.
Sasa wakati aliniambia wacha Winnie akuja nisaidie kazi kwangu, si nikampea kwa roho safi.
Na alipita vizuri.
Sasa tena ananiletea mtoto ananiambia angalia ofisa tafadhali.
Nataka mkae chini tuongee maneno.
Ukiletewa mtoto kwako na hebu tuongee, nimekusaidia, si ndio?
Una
Ama umenisaidia? Nikwambie hebu nilelee huyu mtoto, msichana wako alipata mtoto. Sasa kazi inamsukuma.
Kwa nini wewe hukuniuliza kwa nini nimeleta mtoto?
Sikiza kwanza. Si wewe uliniambia ni
Kwa nini
acha ni Madam
wa Winnie?
hukuniuliza kwa nini
Rab, ungeuliza
Hapana.
nimeleta mtoto?
ungejibu. Hakuna hata swali yangu moja umejibu yangu hata moja.
Ningejibu. Kwa nini yeye hakuniuliza kwa nini namletea?
Hataki kusikiza juu amejua hiyo yeye amefanya makosa.
Ungejibu kweli? Vile unatuhangaisha pale kwa station ungejibu.
Kwa nini alikuja kunidanganya?
Aisha ungejibu.
Alidanganya.
Mbona yeye hakuniuliza kwa nini nimemletea mtoto?
Juu uliniambia ni wa msichana yangu na mimi nikapokea kashosho.
Vile ulijipata kwa shida, ulipigia na ungepigia simu, umwambie umewekwa ndani.
Sasa ulikuwa unalea mtoto wangu si wa Winnie.
Kwa nini nikulelee mtoto na Winnie anakufanyia kazi?
Na mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Kwa nini nilee mtoto wako na msichana wangu ako kwako anakufanyia? Kwani ulikuwa
Nataka tufanye hivi eh.
So kaa ukijua hivyo mtoto ni wangu.
unamlipa pesa ngapi? Kwani
Nataka fanye hivi. Hebu kaeni chini, hebu kaeni chini.
Tumetoana na wewe, tumetoana na wewe mbali. Si nimekusomeshea?
lakini naona tunakoseana heshima kusema ukweli.
Heshima gani?
Tunakoseana heshima. Juu uko na msichana wangu akulelee watoto.
Heshima gani?
Si hata kazi ya nyumba ni kulea mpaka watoto. Mbona unaniletea mtoto?
Sinamlipa.
Kwani unamlipa pesa ngapi hiyo
Sinamlipa.
Mama Winnie eh?
inafanya?
Kwani hiyo namlipa haimsaidii?
Hebu kaa chini nikwambie kitu. Nataka nisikie.
Ofisa, ni vile nimechamuka sana.
Unajua kuna kitu hujui kuhusu huyu mama. And Winnie, nilikwambia nitakusaidia. Ukiamua kuongea nini? And I promise that. Okay? So nataka kuwa free. Nataka tu wewe utakuwa witness. Na hii ni swali utaulizwa kwa kotini, eh? Huyu mama mmefanya kazi naye hizo miaka, si ndio? Unajua siri zake. Si sema unajua siri zake zote. Lakini mahali ulikuwa unafanya, umekuwa ukileta watoto wengine hata kuna ulisema kwa hiyo statement ulisema hata kuna watoto hata kwa siku moja
Kuna watoto walikuwa wameleta.
Siri gani wewe yangu unajua?
wanaletewa na wanachukuliwa. So naomba Madam Ra, naomba unyamaze.
Kuja.
Unajua mama, kuna ile mambo mama anafanya na sijui kama unajua, kama unaficha.
Unajua siri gani yangu?
Hebu tuambie. Apart from huyo mtoto mkubwa. And then kuna huyu mwingine.
Kulikuwa na huyo na kuna watoto wengine anawaletanga wanakaa siku mbili moja, wakienda sana ni 3 days, anakuja na wamama wengine wanabeba watoto wanaenda.
Eh? Ah. Hao wadogo wadogo.
Hapana,
Unajua msichana wako amefanya kazi ni kama anafanya kwa nursery hapo mahali watoto wanawekwa wenye wamezaliwa. Analetewa watoto wa siku moja, siku mbili.
Hiyo ni kitu imenisangasha. Hata mimi sijawahi jua hivyo.
Kwa hiyo nyumba unapata tu hata tulipiga sasa tukapata hizi mikebe za kuweka hizi maziwa saa 8.
Na wewe
Hizo mikebe tu imejaa.
Na kwa nini hakuniambia ile kazi anaenda kufanya?
So hiyo ni science, hiyo ni science kwa hiyo nyumba kumekuwa na watoto.
anakwambia na hata huyu, hebu akwambia hata huwa haniangalilii watoto. Anaachanga watoto anaenda na huko kuzurura na wanaume. Si ndio?
Ni nini unakufanya useme hivyo?
Ni kweli? Ni kweli.
Niyo siku tu nilipata.
Si ni msichana mkubwa.
Na mbona nimemwandika aniangalilie watoto? Mbona anaenda kuzurura na huko?
Kwani ukimwandika atakikani kutoka kwa nyumba?
Aniachie watoto hivyo na ninamlipa.
Hujampea off, ana off. Akuangi na off kwa nyumba yako?
Hebu muulize.
Kuja
Ndore off we.
Kwa nini wewe unaniachia watoto unaenda
badaga, kuja.
Sina off.
kuzurura?
Kuja. Kuja.
Alininyima off juu analetanga watoto wadogo, lazima niangalie watoto.
Ah. Ah.
Sasa nikitoka kidogo hiyo ndo anasema naletanga watoto.
Ah, sasa.
Na ni hiyo siku tu nilitoka.
Niende kusalimia rafiki yangu. Hata kangi niongee na mtu.
Unasalimia rafiki aje na watoto wangu wako kwa nyumba umewaacha. Hata chakula hujawapea.
Huyu mama mpaka nikitoka nje anataka
Kwa kijiji ama hata kwa chief.
Sitoka mtu nasikia venye akwa mkali.
Lakini siku ile lakini tukikuja watu kupata kwa nyumba.
Hiyo siku nilikuwa nimetoka kiasi.
Ofisa, hii si kesi ya kushinda hapa tukiongea.
Acha nikwambie.
Wewe na wewe weka mtoto chini.
Let me ask you.
Weka mtoto wangu chini.
Hapana, sitaki upite hapa.
Sasa hiyo huyu na nikimchukua sasa.
Weka mtoto wangu chini. Lete.
So tukang'ang'ania na mtoto tukate mtoto katikati.
Ni wa nini unashinda hapa ukishika?
Ni sawa tu. Hakuna shida.
Ni wa nini unashinda hapa?
By the end of the day huyu mtoto ndaenda naye. Huyu atachukuliwa. Sasa iko hivi eh.
Uende na yeye
Mama nikuulize.
Sasa niulize.
Nikuona hivi kuna siri unaficha.
Hapana.
Kuna siri unaficha. Let me ask you. Kuna siri unaficha by the way. Okay. Kuna siri unaficha.
Sasa unaambia naficha siri gani? Na unaona siri ndiyo hii imechimbuka kujua huyu mtoto sio mimi, si shosho.
Acha nikuulize.
Imechimbuka kitu gani?
Sasa wewe unaniambia mtoto ni mimi ni shosho.
Kuna huyu mtoto.
Sasa tena imekuwa mtoto ni wako.
Sam, hebu leta hizo documents huyo mtoto amechukua.
Si hata huyu wangu
Hiyo document ya maana kwangu. Nikuulize? Hii kitu uliona nikipiga picha nikiscan vizuri. Eh? Huyu mtoto. Tiffany. Si document zake ni? Hii ni birth certificate yake. Is it legit? Hii birth certificate yake? Ni original.
Eh.
Na usinidanganye. Unaona huyo aliongea ukweli nikamleta huku vizuri. Huyu zai angevaa kwa kwendani.
Ongea ukweli.
Hii ni original.
Ongea ukweli.
Madam Rap, nyamaza. Chuna washu, unaona kitu na washuku? Kuna ile biashara mnafanya na mnaficha.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.